Bana wanangu Bongo 24 House for exclusive stories. Mzee wangu, ili bango huwa linajieleza kwamba ndo sehemu pekee ambayo unapata ma exclusive interview back to back, ma story makali ya town. Mzee wangu hapa ndo nyumbani kwao. Brother Niva, leo nimeona bwana, kutokana na maskani kidogo sasa hivi amenipunguzia masuala ya juisi, nimeamua niwe namkimbilia kimbilia location, maana sijajua ukuta sasa brother, unaumia mwa juisi sija kuchukua tena.
Ah, hapana. Hamna kuja kule.
Sasa mimi nimekukosea nini?
Hamna, yani shida nyinyi vijana mnakuwa wasumbufu wasumbufu sana. Wewe baada ya interview unaanza kunitia hasara, mara juisi, mara sijui nini, mara ukute matunda upite nayo. Yani umekuwa ni mtu ambaye hutulii. Afya unatengenezea kwangu. Hiyo kitu kwangu sasa hivi nimesema basi.
Ugeni si baraka, mimi nakupa baraka.
Ah, kwa kweli sio baraka, wewe kwako ni shida, sio baraka. Wewe kwako ni shida, matatizo kabisa.
Eh? Yaani kwamba mimi ninavyopata pale mambo yako si yanaenda?
Ah, mambo yanaenda wapi? Juisi nimepanga mimi na mwenzangu tuinywe za ya siku 3 siku 4. Ukija wewe juisi na inaisha ndani ya siku 2. Yaani leo imetengenezwa imekuwa ya baridi, umekuja umekunywa chupa 3, chupa 4.
Eh, brother.
Ya, inakuwaje?
Siji tena na mimi.
Wanatoka shavu kwa sababu ya juisi za watu uongo.
Eh, bana sawa. Goma lile la Lava Lava lile tajiri umelisikia?
Ya, nimelisikia.
Goma idea ya moto sana, kuna kitambo hichi Lava Lava likaa kimya, mambo yameondoka.
Yaani kwamba sasa hivi Dulla Makabila anaumbuka.
Ah, kwa nini?
Asi alisema Lava Lava hata embe vipi haonekani. Kwa sasa hivi sasa Lava Lava kamuonesha kwamba Dulla Makabila yeye ni Lava Lava, alikuwa hajaamua tu miziki yao hii kuifanya wanavyotaka wao. Kwa hiyo Dulla Makabila kaumbuka. Ni kwa kifupi Dulla Makabila hana chake. Yeye mwenyewe ngoma yake haisikiki sasa mbele ile pale Tajiri. Tajiri ngoma moja kubwa la Amazing. Sasa hivi likigongwa ile hatari. Na kweli watu ndio wanavyoishi vile. Kuna watu jua wanaishi kama vile alivyowaimba Tajiri una baya, ukifa uozi kweli unaujua mchanga unaosikia.
Eh?
Yeah, kwa hiyo ngoma nimesikia, ngoma kali, ngoma hit safi, mimi mwenyewe naipenda.
Kabisa.
Yaani kabisa 100% mimi mwenyewe naipenda. Ngoma kali na vibe, inaamsha sana, yes.
Si ndio maana mimi nakuja kwako kwa sababu tajiri, afadhali nikija kwako napona unanipima.
Si ndio vile vile unakunywa juisi mpaka unamaliza. Yeah.
Bana sawa, Makonde amerudi nchini na moja kati ya jambo ambalo watu walikuwa wanalisubiria sana kumuona Harmonize akitoa nchini Tanzania, kama kuna jambo hivi litafanyika. I hope so. Harmonize sasa hivi ukipitia katika trending industry, kuna uwepo wake, akiwa hayupo ukimya unatokea,
Kwa yupo ukimya unatokea.
na hiyo inasababisha pengine na vurugu zake za mitandaoni au kazi zake.
Ah, hiyo sijui. Hiyo sijui, lakini kiwa yupo na ukimya unatokea. Sikasharudi. Utasikia tu balaa hapa. Suni tu. Upepo wa tajiri unaweza kushangaa tukausahau dakika hapa. Tupo hapa.
Na inasemekana karudi tu kaingia South Africa kushuti machupa hapo.
Mwacha shuti babu, sisi tunataka tupate burudani tuburudike. Wacha washuti South Africa, washuti Kibaha, washuti Kimazichana. Sisi tunataka mangoma. Tukiwa sisi tushamaliza kushuti movie zetu, tunataka tukaspend, tu relax, akili zitulie. Tunataka kama vile mangoma kama hayo, si Tajiri na mangoma kama hayo ya Amo, mangoma kama ya Mondi, mangoma kama ya Kiba na watu wengine waliobaki. Yeah, mbona hata mwanangu Baga naye kaachia ngoma yake ya Singeli na Pwaya. Mbwa yule. Aimba nini? Wewe kwenye stage ataweza yule kukaa kuimba yule? Ah, hawezi.
Kabisa.
Hawezi. Mimi na 100% Baga hawezi kukaa kwenye stage hivi watu kibao afu yeye ndo ameshika mic eti aanze kuimba. Mwe. Aibu utaona mimi. Hawezi. Kwanza unaweza kushangaa kaitwa Baga Mteme na asiende. Mimi niliimba kuna deki nimeitwa kwenye stage pale nashika mic na ngoma inagongwa, lakini nyimbo yangu mwenyewe lakini nilisahau mistari, nikasahau hadi verse, nikasahau hadi beat yenyewe kama nyimbo ya kwangu. Sembuse yule mtoto. Afu sasa mimi namloga nini, anasema sura gani kule kwa mtoto mfupi mbaya hana hela gubu nongwa. Aibu naona mimi. Singeli imevamiwa. Kwa kweli muziki unaenda kwa mafungu, basi Singeli ni fungu la mwisho.
Eh bana we.
Fungu la mwisho ambao kila mtu hilo anaweza akapata na akipata akosi. Ndio muziki wanaofanya Baga wa Singeli.
Sahihi kabisa. Bana sasa brother Niva, the way ambavyo sasa hivi mziki unakwenda, the way ambavyo kuna watu wanazimba hizi ya mapiano, imetengenezwa taswira sasa hivi kama bwana mtu akitoa single utasikia Chino wana man, yani kwamba hivi nyuma basi vya mapiano hivi kama bwana Chino, kwa sababu bwana Chino tangu aanze kuimba udansa na kuimba amekuwa akipiga sana mapiano.
Yep.
Cha kushangaza Diamond Platnumz kaachia goma la mapiano. Sasa watu wanaanza kusema bwana mambo mapiano ya bwana Chino, mpaka Mwijaku anasema kama vipi Diamond sasa hivi ashindane na Chino kwenye masuala ya mapiano. Mimi nasema jamani, jamani, hii kweli labda lako brother Niva tutolee ufafanuzi wako hapa kupitia huu mziki sasa na bwana Chino
Kwani Chino piano za kwake?
msanii.
Si msanii tu.
Yeye ndo kautunga mziki wa mapiano. Wangapi wameimba mapiano? Sasa shida iko wapi Mondi akiimba mapiano? Kuna tatizo? Basi. Sasa akisema Mondi afananishe na hapo ni kama kumkosea adabu Mondi tu. Umeelewa? Sababu Chiwana man si nini msanii mdogo sana kwa Mondi. Mondi next level bro. Tuongee tu ukweli, yani kwenda mbele na kurudi nyuma. Muziki wanaofanya Mondi na mafanikio aliyopata Mondi huwezi kumfananisha na msanii mwingine yote kwa Tanzania hii. So umeelewa? Kwa ni kama vile kumdhalilisha tu. Mondi anatakiwa ashindanishwe na huko lakini Young Sagi huko. Umeona bwana? Yeye mshindanishe huko, yani sio Afrika, mshindanishe na nje ya bara la Afrika. Tena tukizungumzia nje ya bara la Afrika, hatuwezi kusema tunashindanisha na wasanii wa China ambao sisi hatuwezi kuimba kama wa China, hatujui hata wasanii wa China wengine huko. Lakini tunapozungumzia nje ya bara la Afrika, hapo tunazungumzia United States of America. Yaani wasanii wote wa Afrika wanahitaji kuwa na kama vile wasanii wa United States of America. Umeelewa? Kwa hiyo Mondi mfananishe na wasanii wa kule Marekani, sio umfananishe na wasanii hawa wa Afrika, watoto wadogo.
Kabisa.
Yeah, hello.
Tajiri ya.
Hello.
Nimefika
Uko hapo Magengeni?
hapo kwenye uwanja hapa.
Kuna hiyo njia ya zege hapo, ulizia njia ya zege hiyo. Kisha kunja njia ya zege tu, njoo taratibu utaniona nimesimama mbele pa kuna mnazi kwenye kibanda cha wakala.
Ah,
Yeah, tunaongea na wasanii. Unajua mimi sasa hivi nakusanya kusanya wasanii kwa ajili ya kuwachezesha project mpya.
Ah, wewe msanii.
Huyu ni msanii bro.
Jua linazama hili.
Jua likizama ndo unahofia nini? Kwamba huyu msanii alokuja hapa, mimi ningekuwa nataka nifanye makando kando yangu ningepokea simu hapa wewe katika TV online. Nige.
Ah, yani mnataka kushuti usiku ndo maana.
Naongea naye afu anaondoka kwa sababu ya kesho kushoot. Naongea naye barabarani afu anaondoka. Unawaza nini Mnyamwezi? Mimi ni mwanamke pekee ndalinga vibaya mno. Mimi mpaka nilivulia mwanamke box akafanya shughuli nige.
Ah.
Yeah, mi handsome, pesa ninayo na napendwa. Kwa hiyo mimi sihangaiki na yani vitu vidogo vidogo nige. Asikudanganye mtu. Mimi ni sura ya mama nige. Nina urefu, nina kifua na nina lips ambayo nzuri ya kukisi na mwanamke na yoyote. Au sio? Kwa yani mimi siwezi kukaa eti paka navua hivi kabisa eti namvulia mwanamke boxer. Huyo mwanamke afanye shughuli.
Kwa hiyo huyo msanii ambaye atapokewa sasa hivi kazi anayo.
Wa so kazi anao ni msanii kama wasanii wengine tu. Huyu hapa tena nataka umuone kabisa.
Tutamuona.
Hello.
maelekezo.
Aya, mpe simu dereva nimuelekeze. Eh bwana, hapo hiyo njia ya zege Magengeni si umeiona?
Kasheshe.
Na maana hapa stendi, na maana narudi nyuma au kama naenda kanisani tena?
Hapo sikuna bai inaitwa PK.
Eh?
Hapo stand sikuna bai inaitwa PK, umeiona?
Eh.
Sasa hiyo PK hiyo ukiangalia vizuri utaona kuna njia mpya ya zege imeingia. Achana njia ya kunyoosha kama unataka kwenda Bima. Rudi nyuma kidogo utaona kuna njia mpya ya zege imeingia upande wa PK. Njoo na hiyo njia ya zege utaona kuna minazi miwili mbele. Simama katika minazi miwili mbele kulia kushoto kwako kuna minazi miwili na kibanda cha Tigo Pesa. Simama hapo hapo.
Chukua maelekezo.
Msanii ambaye kwamba huwezi kukuta hata mwanamke nedu naye ukamwona labda na kama vile kwenye namtangaza tangaza ovyo ovyo, hapana. Mimi mahusiano napenda mahusiano ya private.
Sawa sawa.
Sipendi mahusiano ya public. You see? Kwa yani
Na hilo swala ndo ambacho nafikiri hata una good combination na dadangu Riyama.
yeah.
Kwa sababu ni familia.
Yeah. Yote familia, mimi na dadangu Riyama tukikutanaga moto unawaka.
Kwenye harusi ya dada yako Aisha sijakuona.
Yeah, sikuwepo, yeah, sikuwepo.
Kwa sababu gani?
Sikuwepo kwa sababu sijaalikwa, sio kwa sababu gani? Sijakuwepo kwa sababu sijaalikwa. Na siwezi kwenda katika shughuli ya mtu hata kama tunajuana vipi, usiponipa mwaliko siji. Yaani sipendi ile mambo mazoea zoea eti nivamia, nimeenda kwani nimevunja sahani au nimeangusha keki. Utaulizwa umealikwa utajibu nini? Kwa hiyo sikuenda kwa sababu hakunialika.
Kwamba dada yako Aisha amekusahau.
Kanisahau na soko nisahau tu, sikuta labda mambo yalikuwa ni mengi. Lakini siwezi kwenda sehemu ambayo mimi hizo shughuli za nyumbani tu kama sialikwi sitokei. Yaani shughuli na ndabi mkubwa kabisa ya nyumbani pale, lakini sialikwi na sitokei. Mimi wadogo zangu wawili wameolewa wawili. Lakini kwa sababu sijaalikwa kama kaka sikutokea. Na shughuli iko nyumbani kabisa, mlangoni kabisa.
Kwa nini sasa?
Sasa kama hujanialika nakujaje?
Kwa hiyo kwenye harusi ya Aisha, dada Aisha hajatoa mwaliko.
Mimi hajanialika. Mimi hajanialika. Of course hajanialika. Mchukue mgeni wangu hapo. Mimi hajanialika.
Kabisa.
Kabisa.
Huo na msanii ndo ataingia.
Msanii ataingia hapa, mtamuona msanii ataingia.
Kuna project yako mpya inakuja.
Mimi na project nyingi mpya zinazokuja. So mpya inayokuja, na project nyingi zinazokuja kupitia Zamaradi TV, zipo zinazokuja kupitia DSTV, zipo zinazokuja kupitia Azam TV. Kwa hiyo project ziko nyingi. Yeah.
Kwa hiyo unahitaji pia wasanii wawe pia wengi.
Yeah.
Eh?
Hey.
Hatari.
Yeah.
Unachukua wasanii wenye vigezo.
Ushaanza uchu. Ushaanza uchu.
Mimi nazungumzia usanii.
Uchu.
Yaani sio wasanii wenye vigezo.
Ushamuona tayari, ndio vigezo umemuona. Kwa hapo wewe uchu ndio unaokuponza uchu. Acha uchu, oa kijana. Msanii wangu yule.
Wao ndo wanatakiwa wawe wenye aina kama hiyo ambayo
Yeah. Vipi mbona mchanganyikiwa kama interview ina feli vipi mzee?
mimi sijafeli, mimi nauliza maswali Sheikh.
Umekwama, una upwiru uongo. Mbona kama wewe hivi eh?
Ndio maana nauliza vipi kwa aina ya dada yetu alioingia hapa sasa hivi ndo aina ambayo unataka hiyo casting.
Yeah, Najma come. Yeah, aina ya Najma.
Kitu kirefu hichi my brother Niva.
Kama Najma binti mzuri, muona mtoto mashallah. Yeah, sasa kijana vipi? Mbona kama interview imefeli hivi kidogo, unaona kama unakwama kwama maswali na nini?
Bana mzee wangu, maswali ya kwamba tunaendelea na tunaendelea tulipoishia.
Mbona kama umekwama kwama yani? Huyu hapa msanii mkubwa tu.
Mambo dada.
Coming.
Safi, mambo.
Safi, uko poa?
Uko poa.
Pendeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Najma.
Mara kwa kwanza kufika hapa. Hapa location hapa.
Nikaribishe sasa.
Karibu.
Asante.
Kuna project gani mnashoot leo?
Muulize mwenyeji.
Makubaliano bado hamjafanya.
Muulize mwenyeji.
Yeah.
Lakini mtashoot.
Wewe kwani vipi? Bongo 24. Nitampiga huyo kameramani wako, nani mtangazaji wako. Wewe nimekwambia kama vipaji vipo vingi, au sio bwana? Kwa hiyo usiogope. Hapa tuendelee na masuala ya Alikiba, sijui Diamond katoa ngoma mpya, yote maswali umepoteza, yote umepotea kijana baada ya kuona mtoto wa kike. Macho vukwaya, macho ya uchu uchu wewe. Ulikuwa unaniuza vizuri hapa, Diamond katoa ngoma, anafananishwa suna Chiwana wani. Yani maswali yote yameshahama, umehama hadi akili. Unataka nini?
Sasa tusiulize wageni wakiingia.
Wageni wakiingia wako. Wageni wako.
Kwa hiyo kwenye malipo mmekubaliana vipi?
Ehe, leta. Kwa mfano unajisikiaje unapomuuliza mtoto wake? Sema unajisikiaje? Yaani unajisikiaje unapomhoji mtoto mzuri kama huyu?
Ambaye kwa sababu ni kazi yangu, ni mazoea, kwa sababu na hoji watu wengi sana vitu vya kawaida.
Kwa hiyo kwa akili yako timamu kabisa ninavyokuona hapa, nitakuwa nakuonea nikwambia kwamba umempenda huyo binti ghafla.
Unanionea.
Moja kwa moja kwamba wewe ukawa umempenda, si ndio?
Mapenzi ya majani ndio nipende mapema. Yaani baba yangu upo na najua leo amekuja na ni jioni tena nimpende. Siwezi kufanya mambo haya.
Eti kabisa da Najma, unavyohisi huyu kijana unaweza kukaa naye katika mahusiano?
Sijui.
Yeah, kwa maisha kitu chote kinabadilika. Umeona kama sasa hivi mtu ambaye nilikuwa nahojiwa nimejikuta mimi ndio nimekuwa mtangazaji na kuhoji wewe mtangazaji ukawa unanihoji mimi. Bwana, mpaka mwisho wa kipindi mimi naitwa Niva Super Mario Gabar Baba Deni Gara Chuboy na hii ndio Bongo 24. Ni mtangazaji wa kujitegemea, sijaajiriwa na Bongo 24. Kwa sababu naona mtangazaji kapagawa na mtoto wa kike, nitafanyeje? Nimeamua kujitolea kufunga kipindi hiki, muda unaenda. Giza inaingia, picha inaondoka, tuna mambo mengi ya kufanya.
Na ambacho nimeelewa ni kwamba
Una chochote cha mwisho kuambia watu wako waliokuangalia siku zote ambao wanakuhojioji?
kwa sababu jua linazama, na kama ambavyo umesema kwamba jua linazama sasa hivi tukuache unafunga haraka haraka. Nafikiri Bongo 24 watakuwa wameelewa hapo kwamba shooting inabidi zifanyike mapema mapema.
Okay.
Basi limeisha.
Jamani, anaitwa Mame, mimi naitwa Niva Super Mario, mgeni wangu kwa Latifa na Mame. Mpaka siku nyingine, kipindi cha Mame mzee hapa nani Najma.
Ulisema Najma tena? Kwa sema Tifa sijao.
Najma.
Sawa, hamna shida.
Endelea kufuatilia, kusubscribe na kumaliza wewe mwenyewe. Unamalizaga vipi?
Bwana, vile ambavyo tulimaliza ndio vile ambavyo tulianza leo na vile ambavyo tutamaliza tena leo. Mimi tumambe ni hii Bongo 24, shout out to you ambao una subscribe na like na comment. Napiga story nyingi na my brother Niva Super Mario leo location na nabaki hapa hapa kuhakikisha shooting ambayo itaendelea. Kama ni makubaliano tupo, kama ni kushuti tupo. Behind the scene tutawaletea mpaka wakati mwingine.